Naam, uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku ya tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2020, kuna tukio ambalo tumelipokea toka siku ya leo hii, lakini chapisho hilo lilitolewa tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, na chapisho hilo katika ukurasa wake lilichapisha picha ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wakiandika kwamba huyo ndio iconic ama ndio ishara ama ndio kiwakilishi cha taifa la Tanzania. Katika mtandao huo kumekuwa na habari za kushangaza sana, na habari hizo ambazo kwa kweli tukaamua kwamba ni bora tukutane na Watanzania ili tuweze kuzungumza nao na kuwapasha kile ambacho kitakachokuja kutokea. Na walioleta habari hizi ni hawa jamaa wanaojulikana kwa jina la The Jamestown Foundation, na hawa Jamestown Foundation wanafanya kazi kwa maslahi ya Wamarekani. Pamoja na mtandao huu unajulikana kwa jina la The Jamestown kwa kufanya kazi kwa niaba ya Wamarekani. Leo hii tutakwenda kuwapa historia fupi na kile walichokichapisha kuhusiana na taifa la Tanzania. Shirika la Jamestown lilianzishwa mwaka 1984 na makao yake makuu yako jijini Washington nchini Marekani, na ilianzishwa kwa lengo la kusaidia waasi au defectors kutoka nchi ambayo wakati ule ilikuwa inaitwa Soviet Union. Hivi sasa hii foundation kazi yake ni kuishauri serikali ya Marekani mikakati ya kudhibiti nchi ambazo domestic policies au siasa ama sera zao za ndani zinagusa au kutishia maslahi ya Marekani katika nchi hizo. Unachokiona hapo kilichopambwa kwa wino wa rangi ya damu ya mzee pamoja na maandishi meupe, hiyo ndio linki ambayo utaweza kuona kile tutakachokizungumza hapa na jinsi ambavyo kimeandikwa katika linki hiyo na hao watu ambao wako na hiyo foundation inayojulikana kwa jina la The Jamestown. Watu hawa wameamua kuieleza waziwazi dunia kile ambacho serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakifanya. Ni wazi kabisa inatishia ama kuondoa maslahi ya Wamarekani dhidi ya dunia ya tatu. Katika chapisho lao linalomhukumu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, waliweka historia na mfululizo wa matukio ambayo mengine hata hayakuwepo kipindi ambacho Dr. John Pombe Joseph Magufuli yuko madarakani. Ama kwa namna moja au nyingine aliweza kuyashinda matukio haya. Kwa mfano, kuna tukio ambalo lilitokea kule Kibiti ambapo Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali yake walilidhibiti kikamilifu. Lakini tofauti na hapo, kuna matukio yalikuwa yakiendelea kule Amboni, lakini mengine yalitokea kule Tabora, na vikosi hivi vyote vya uasi vilisambaratishwa mara moja na kuweka hali ya utulivu katika taifa la Tanzania, jambo ambalo Wamarekani wamekosa kitu kinachoweza kumhukumu moja kwa moja Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na matokeo yake wamekuja na nahau zisizokuwa na kichwa wala miguu. Mtandao wa The Jamestown ulienda mbali kwa kutaja washiriki wanaotoa taarifa na kuwagawia. Waliwataja gazeti la The Citizen, walitaja gazeti la Mwananchi, walitaja gazeti la The East African, walitaja gazeti la Majira, walitaja gazeti la Mwananchi, wakiwa ni sehemu wanaowapa taarifa ama ndio source ya information ambayo wao wanaipata katika kutengeneza makala yao ama kuweka machapisho yao katika mitandao. Safari hii wa Marekani kuwatumia hawa The Jamestown Foundation walichapisha makala hii na wakihusisha mataifa mawili yatakayotaka kuingia kwenye machafuko na taifa la Tanzania, hasa katika kipindi hiki. Na chanzo kikubwa cha kuwaingiza kwenye machafuko ni kile kikundi kinachojulikana kwa jina la Al-Shabaab ambacho kimekuwa kikifanya matukio korofi nchini Kenya. Wamarekani hawa wamesema na kukiri kabisa kwamba watu hawa wamekuwa wakifundishwa Tanzania na kusafirishwa kupelekwa nchini Somalia, jambo ambalo taarifa hizi walizitoa katika baadhi ya magazeti yanayochapishwa hapo Tanzania ambayo yanamilikiwa na raia ambao si wa Tanzania. Lengo ni kuchafua amani iliyoko katika taifa la Tanzania.
Jambo kubwa wanaloweza kulifanya Wamarekani katika kuingiza Tanzania na nchi jirani katika machafuko ni mbinu moja tu ambayo wamekuwa wakiitumia miaka nenda miaka rudi. Mbinu hiyo ni kutafuta watu wenye kuzungumza lugha ya Kiswahili ama wenye kubabaisha kuzungumza lugha ya Kiswahili, lakini pia wakawalipa fedha, na katika kuwalipa fedha watawawezesha kuwapa silaha na baadaye kwenda kufanya matukio yasiyo rafiki na amani ya Tanzania. Maana tumeshuhudia Wamarekani hawa wakifanya hivyo katika eneo lile la Benghazi kule nchini Libya. Walifanya kitu kama hicho kwa kuwalipa watu walioweza kuzungumza lugha ile ya Kiarabu kama Walibya walivyokuwa wakizungumza. Lakini tofauti na hapo, kuna taifa jirani kabisa na Wamarekani lile linalojulikana kwa jina la Cuba. Taifa la Cuba walifanyiwa hivyo kipindi fulani nyuma, walichukuliwa watu wakalipwa fedha, wanaongea lugha ile ile na baadaye wakaweza kuvamia Cuba, lakini walishikwa padogo tu baada ya kuona kwamba ndege walizozitumia katika kwenda kufanya mashambulizi hazikuwa anywhere katika eneo la Cuba, na hata muungurumo wa zile ndege ulikuwa ni tofauti. Sasa mbinu hii wanaweza wakaitumia CIA katika kuhakikisha wanafanya machafuko katika taifa la Tanzania, ili sasa waweze kusema kwamba yawezekana kabisa kwamba ni Wakenya wamepiga Tanzania ama ni Warwanda wamepiga Tanzania, lakini hali ni wao wa Marekani kwa kutumia washiriki wake ambao wameshawapandikiza karibia katika kila kona duniani. Lakini katika kuonekana kutapatapa kwao wa Marekani wakaitaja tena BAKWATA, Baraza la Waislamu hapa kwetu Tanzania, nalo pia wakilihusisha kwa namna moja au nyingine na kikundi hiki cha ajabu cha Al-Shabaab, jambo ambalo inaonekana wazi dhahiri shahiri kwamba hawa mabwana wanahitaji aidha kutuchonganisha kwa njia ya mlango wa kidini ama kutuingiza katika vita ya machafuko katika masuala ya hayo ya ugaidi. Imekuwa ni kawaida ya Wamarekani kuyafanya hayo katika mataifa mengine, hasa wanapogombania maslahi yao. Lakini kama hili halitoshi, nako pia wakaenda kuzungumzia swala la mfumo Kristo ambao ndio unaoongoza katika taifa la Tanzania. Taarifa zote hizi wao wamekiri kuzitoa katika hayo magazeti ambayo tayari tumeshataja majina yake, na hayo mambo si kweli hata kidogo ndani ya taifa la Tanzania. Tafasiri ama tafakuri ya TanAfrica baada ya kuyaona machapisho haya, kwanza tunataka tutoe tu angalizo kwa baadhi ya Watanzania ambao wanashabikia kwa namna moja au nyingine na kuisifia sana taifa la Marekani. Nataka niwaambie jambo moja. Wamarekani hawana rafiki wa kudumu na wala hawana adui wa kudumu. Walifanya hivyo kwa Kenya, walifanya hivyo kwa Rwanda, walifanya hivyo kwa Uganda, lakini leo wamehamia kwa Tanzania. Sasa je, wewe ni nani? Lakini jambo jingine la kujifunza katika swala hili kwa wale wanaoshabikia na kuiona Marekani inafanya mambo yanayofaa dhidi ya taifa la Tanzania, ninaelewa ni hulka za kishabiki na ni hulka zisizokuwa na maana, ila siku moja watakapokuwa watu wazima watajifunza na wataacha. Jambo ambalo wanatakiwa wajue, hakuna Tanzania nyingine bora zaidi ya hii tuliyonayo. Ikiondoka hii, hiyo kuipata nyingine watafanya kazi kwelikweli. Mfano angalieni Libya, mfano angalieni Democracy of Congo, mfano mwingine kaangalieni Iraq, lakini mfano mwingine wa mwisho iangalieni Syria. Wamarekani walienda wakawapiga. Baada ya kuwapiga, kilichofuata Wamarekani walibaki salama, lakini wazazi, watoto, ndugu na marafiki wa Syria, wa Iraki, wa Libya wanaoishi nchini Marekani, baba zao, mama zao wamekatika miguu, wamekatika mikono na hata huduma za maana hawana. Hali chini ya utawala walionao waliouona haufai, walikuwa na kila kitu walichokihitaji. Je, mnahitaji Tanzania ya namna hiyo ama la? Kwa kile kinachoonekana kuguswa kwa maslahi yao, walitaka kuhakikisha Dr. John Pombe Joseph Magufuli habaki madarakani, jambo ambalo wameshapima, wameona Dr. John Pombe Magufuli anayo nafasi kubwa ya kuendelea kubaki, maana Watanzania wamemwamini. Sasa basi, mimi ni waombe wa Tanzania tuthibitishe hili kwa vitendo. Acheni Dr. John Pombe Magufuli aendelee kuwatumikia Watanzania.